Mimi sijui utanipa maelezo gani yanayonitosha, lakini mimi ninachojua ni kwamba maelezo unayonipa hayanitoshi. Kwa sababu nyinyi msingewapangishia, si wangekosa pa kukaa. Wangekosa pa kukaa, wangechukua hatua, waseme labda pengine turudi nyumbani. Lakini mimi nimefedheheka, yani nimeumia moyo kuona kwamba kumbe wako Watanzania mnafanya biashara hii, alafu mmewatarget kwamba soko letu ni watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nyinyi ndio mna promote watu wawalete hapa mjini ili guest zenu ziweze kuendelea kuwapokea. Hii haikubaliki. Yaani haikubaliki kabisa, kwa sababu maelezo yako unayotoa mwanzo ni kama walikuwa wanakaa and then baadaye ukaamua urenovate nyumba yako kwamba huwataki tena. Sasa wamekuja tena na mimi nimefanya ziara usiku wa manane, nimewakuta pale. Mimi unaniambia nini?
Mimi nimemuuliza dada hapo akasema kwamba waliingia kama wateja, yeye hakujua kama ni walemavu. Sasa mimi nilikuwa mkoani, walivyoniambia kwamba kuna issue kama hii ndo nikarudi jana usiku.
Ukabidi urudie
Ndio. Nikaenda kwa serikali za mtaa ndo nikaja.
kwa serikali za mtaa wakakwambia uje hapa. Mimi naomba nisiwe na maelezo mengi.
Ndio.
Polisi huyu mchukueni, utatusaidia kuendelea kutoa maelezo zaidi, kwa sababu mimi nisije nikakuhoji hapa kama mimi ndio mchunguzi. Mimi ni naibu waziri, tunachukua dhamana ya watu wenye ulemavu hapa, na ndio maana nimekuja kuwatembelea wenzangu nione wanaendeleaje. Si ni sawa? Mkitusaidia kutupa maelezo, mnaweza mkatupa hata ushauri ambao pengine unaweza ukatusaidia kwenye kuwahudumia watu wenye ulemavu. Kwa sababu nyinyi kipindi cha sikukuu, wamiliki wa lodges, mmeenda kupiga maisha, mko likizo, mnakula maisha, sikukuu nzuri. Wenzangu wenye ulemavu wana hali hii, mimi mwenyewe nateseka usiku wa manane, tarehe 1, tarehe 31 mpaka leo. Nyinyi mmekula maisha, sasa hivi mnageuza, unaniambia kwamba watu wenye ulemavu wapo. Mimi kwa kweli, afande mchukueni tu. Sina maelezo mengine. This is unfair. Mimi sina maongezi mengine. Sikiliza. Namna hii, maana tutacheka cheka. Mwisho utaonekana alimsamehe. Mimi naomba tu,
Mimi tayari nilikuwa nishajitoa kwenye hiyo biashara. Sasa dada ndo alifanya makosa kuendelea kupokea wateja baada ya kupewa hii elimu.
ila ulikuwa unaifanya.
Yeye aliwapokea kama wateja kwa sababu waliingia bila vitoroli.
Mama mimi, mama wewe nenda tu, mimi sina jingine la kukusaidia. Nenda, utatusaidia. Maelezo yako kule polisi anaweza akatusaidia kupata mwarobaini wa shida hii ambayo watu wenye ulemavu wameipitia. Mimi mwenyewe nimelia sana wenzangu namna wanaishi hivi na kutaabika, na sisi serikali hatuwezi kucheka. Leo nikikusamea, kesho watasema na mwingine asamehewe. Kwa kweli mimi naomba tu sheria ifuate mkondo wake,
Nimekuomba kama mimi ndio maana nimejileta mimi mwenyewe bila kupewa hata barua kwamba unahitajika uende serikali za mtaa.
kwamba yani hata usingekuja mama, si tungekupata.
Nimejileta mimi mwenyewe.
Yani hata usingekuja hapa lazima tungekupata, kwa sababu tunafahamu mtandao. Mtandao wenu ni mkubwa, si mdogo, hapa na huko mikoani na maeneo mengine tunajua. Kwa hiyo wewe, mimi kwanza nakushukuru kwa dhamira yako nzuri ya kusema nifike. Umejifikisha vizuri, fatana na dada, utaenda kutoa maelezo zaidi huko mbele mama. Ni sawa? Hai.
Uza vyumba pale.
Mm.
Labda kama waliingia bila vitoroli akawauzia vyumba kama wageni.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo walikutwa wangapi kwako?
Wawili.
Wawili.
Ndio.
Wewe nani yako inaitwaje nyumba yako ya
Guest inaitwa Kibosi.
Ki?
Kibosi.
Kigosi. Unaimiliki toka muda gani? Kwa muda gani?
Baada ya mume wangu kufariki.
Mm. Na hao watu wako hapo kwa muda gani? Hiyo hao wawili wamekaa hapo kwa muda gani?
Labda kama wiki moja baada ya kufunguliwa kufanya biashara, nilikuwa nimefungiwa nikafanya ukarabati.
Aha. Na walikuwa wanalipa kiasi gani hapo kwako? Haujapata taarifa zote za malipo yao
Walikuwa wanalipa shilingi 6,000.
kwa siku?
Ndio.
Lakini sasa kuna hizi tuhuma, wewe unasemaje? Kwamba mnajihusisha na hayo mambo ya kuwaweka hawa afu mnachaji hizo hela, wakienda wakirudi mnachukulia 10,000 kila mtu.
Tuchukue 10,000. Sisi tunawapokea tu dada ambaye anakaa pale ndo anauza vyumba, aliwapokea kama wateja.
Aha, kwa kipindi chote hicho.
Ndio. Sasa unakuta mwingine labda anakuja anatibiwa hospitali CCBRT, huwezi kumhoji mtu maswali sana. Na mimi sio mkaaji wa pale.
Sasa Hakikishaje kwamba polisi kwamba wewe uhusiki na hilo na wale ni wateja wa kawaida?
Mi kwa sababu dada ndo aliwapokea pale kama wateja, siwezi kulisemea chochote.